Shege.
Kilinge bayoyo kilinge penda mtaka kama shenga kamechuma bingili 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 bingili.
Wewe kiboko. Mume wangu.
Kwani wakati na HM kaniona?
Kapo.
Karibu.
Ah, shukrani mzee wangu.
Naam, karibu.
Naona mambo yanaenda manati nini? Sawa.
Najua tena kuna vitolondo visiesie vinasumbua sumbua.
Sawa.
Naam.
Sasa mzee bwana, ujio wangu sio mambo Mungu, kwa sababu michakato yenyewe siku hizi kwa kasi sana.
Ndio.
Bwana Mshenga ambaye nilimwagizia hapa hilo jambo alikuja mimi alinipatia majibu.
Ndio.
Lakini jambo ambalo ameniambia kidogo limenitia wasiwasi. Lakini nikasema ngoja nije nilipate hili swala kutoka kwako mwenyewe. Si unajua tena washenga wenyewe siku hizi kama Baraka Mwishe.
Yaani huu ndio ule ugeni. Ukiachana na ule ndio huu mwingine.
Huyu baba mkwe naye.
Ah, okay. Baba, kwani mama alikuelezaje? Au kumwambia chochote kwani?
Nimweleza kila kitu.
Ehe.
Nimeniambia kwamba akija saa 3:30 kuna chumba kile wanachoingiaga.
Ndio.
Atakuta kuna msuli, kuna kanga, kuna kile kigodoro kile kidogodogo anachokaga mle mle.
Eh. Mm.
Eh, nimeelewesha.
Si ndio kakueleza hivyo? Mshenga alikwambiaje? Si ndio maneno hayo?
Hivyo hivyo maagizo hivyo hivyo.
Sasa kwa kifupi iko hivi. Unajua kila kitu kina utaratibu wake. Kila kitu, kila serikali na mipango yake ya kazi. Sawa? Mimi kwangu kwa taratibu ukitaka kuja kuoa binti wa kwangu mimi masharti yangu machache tu. Sawa? Sawa kijana? Ehe, yani kwamba pale ndani kuna chumba kimoja kiko pembeni. Kipo ndani mule, sawa? Wewe mule utakuta kuna msuli, utakuta kuna kanga, alafu kuna vimaji pembeni, alafu kuna nini? Mishumaa. Ile mishumaa utafika utaiwasha. Ukishaiwasha ile mishumaa, chukua ile kanga nyepesi iloweshe maji.
Na mafuta ya nazi hapo.
Na mafuta ya nazi pale ndani utayakuta, sawa? Ukishakuta ile mafuta ya nazi basi usipake yale, yaache tu, yale usipake wewe yaache tu, sawa?
Sasa mzee, mimi nakuja kwa lengo la kumstiri mwanao.
Eh. Ndio.
Sasa nakuja tena huku nakutana na masharti ya ajabu kama hayo, kwamba sijui niende chumbani, sijui huko chumbani kuna nini, kuna sijui kagodoro kenye ulimi kadogo kadogo, sijui mafuta ya nazi ya kuteleza, sijui niloweshe, sijui kakanga nifanyaje. Haya masharti bwana, wewe mzee unataka kuninyonyoa.
Ndio. Ah, nataka nikunyonyoe.
Sasa bana,
Eh.
kweli mimi ndo amenishinda.
Nimekushinda.
Sababu kwanza nilikuwa najiuliza.
Ndio.
Yaani nakuja tu mzee nakukuta unakata mbuno. Sijui wewe mwenyewe hii hali ishawahi kukukuta.
Ile
Lakini
hiyo kukata mbuna burudani tu, hamna kigeni mwanangu.
hamna. Nilikuwa najiuliza
Eh.
hivi vikolola vya Fitra ulimevitolea wapi?
Eh.
Lakini
Haya sawa, kama umeshindwa.
wewe unataka kuninyonyoa.
Ah, umeshtuka eh? Umekula kweli mzigo. Adabu hii. Unataka kumpumulia mwanangu, unataka kupumuliwa?
Yamemshinda masharti. Aende mbele mkenyana tarehe.
Miguu ka spoko.
Bora unavyovitisha hivyo hivyo.
Aende zake mbele.
Hapo visharobaro kumbe vioga kufanya hivyo eh.
Ah, ila mke wangu angejitia kwenye 18. Ah,
Ah, ungekuwa sasa wewe kweli mtu wa pwani.
ungesikia kelele. Unafanyaje?
Ah.
Ah, mimi na roho vile vile, mimi binadamu.
Si test tu tuone kama kweli anakufahamu. Unajua nakufanya kweli.
Eh, ah, hiyo test lakini unaangalia vile vile, mimi nina roho.
Na ushangaa unamuozesha mwanao kuja ukiangalia kumbe nacho kishoga.
Kishoga ndio hicho, ndio maana mimi napenda sana kuwa test niwaangalie kweli wazima.
Lijani ukigusa tu.